Kiduchu. Kiduchu, yani muda wa shule wewe unatoka kwenye mijumba na vijana. Kweli? Hivi rafiki yangu, yani mimi mwenzio hapa na wasiwasi, napita njia mzima nakimbia, nimechelewa shule, mwenzangu hata una wasiwasi. Ndio kwanza unatoka kwenye mijumba.
Sasa hapo cha ajabu kipi? Umekutana hapa, cha msingi twende shule. Hayo mengine hayakuhusu. Ya mimi nimetoka na kijana, sijui nimetoka na mbaba huku mjumbani, hayakuhusu.
Kiduchu kaacha shule
Yaani nakuonea huruma sana rafiki yangu. Yaani jinsi mjomba wako anavyohangaika, anakuchunga mchana usiku. Kumbe mwenzangu asubuhi asubuhi unaingia kwenye mijumba. Ulivyokuwa huna haya, huoni aibu. Ndio kabisa wanasema eti tumekutana twende shule.
Alikwambia kusoma ndo kufaulu maisha nani? Wamesoma wangapi sasa hivi? Hawana mbele, hawana nyuma. Kusoma sio kufaulu. Unaweza usisome na ukafungua mabiashara yako na ukafanya. Kwa hiyo mimi usinifuatilie maisha yangu. Alafu mwenzako, nimewahi asubuhi mapema, nimekuja nimepata cha asubuhi. Kwa hiyo hapa shule naenda nikiwa mwepesi. Sijui wewe mwenzangu.
Sawa, siti neno. Twende tu shule.
Sawa mwanafunzi, twende.
Wedizonga. Vipi, mbona mbio?
Hebu nisikilize vizuri. Hakija mtu yoyote hapa, mwambie mimi sipo.
Haupo vipi na kati upo? Na nani anakukimbiza huko nje?
Hii? Wewe mbona sio muelewa? Nisikilize mimi ninachokwambia. Hakija mtu yoyote hapa, mwambie mimi sipo, awe ndugu yangu, baba yangu, ndugu ambaye tumeshibana sijui kwenye shida na raha, mwambie mimi sipo. Tena sipo takriban mwaka, miezi miwili, sijui wiki mbili. Wewe mwambie mtu yoyote kuwa hapa sijaonekana kabisa.
Sawa, ngoja nimalize kuosha vyombo hapa, uje kuniambia vizuri uko ndani.
Lakini mimi kama nilivyokueleza, sasa wewe chukulia mzaa, utakuja kunishukuru baadaye.
Duli, yani kuna vitu vingi vya kunishauri. Yaani wewe kama kijana mwenzangu katika maendeleo, kuna vingi vya kunishauri, labda nifanye kazi ya bodaboda, sijui labda nikafanya saidi ya fundi nipate pesa. Lakini kunishauri kwenye mahusiano, hapo unanikosea ndugu yangu. Sitaki hayo mambo, usiniingilie. Niache na wanafunzi wangu. Wanafunzi mimi ndo ninawapenda kwa sababu wale wadogo wadogo ndio vitu vyangu, angalia mwenyewe umbo langu. Umbo langu dogo dogo. Na pia na dogo dogo wenzangu. Mimi mwenyewe umbo langu kama unavyoona dogo mdogo. Ndio maana napenda vidogo vidogo, vikubwa kubwa siviwezi. Alafu Duli, kuna vitu wewe huvijui. Yule mtoto amechangamka na uchangamfu wake ndio unaomponza. Kwanza ananipa paka kisamvu ni kitwange. Anapiga miguu yote. Kama Ronaldo, una nguvu, una nguvu. Ukitoka mbele baki bencha kuna husika. Sasa wewe mimi namwachaje mtu hivyo? Alafu sio tu mwanafunzi pia ni mzuri kaka.
Chadi, itabidi ifike time ukue mzee wangu. Kuna jela alafu kuna gesi, watu wanakulambita mzee. Watu wachekeshe sasa hivi dunia imebadilika. Sasa uendelee hivyo na wanafunzi wako.
Na, siwezi kufikia huko. Yaani swala la kufikia huko ni gumu sana. Siwezi. Kwa sababu yani sijui umefikiria nini kunishauri kuhusu yule mwanamke. Siwezi kumwacha mzee. Nyinyi endeleeni na hiyo mishangazi yenu mtu mzima sio mimama, endeleeni. Sema nataka pensheni, endeleeni. Mimi niacheni na vidogodogo vyangu. Na nisije kusikia hawa mshikaji yote mtaani anatembea na wanafunzi. Niacheni mimi wanafunzi wote. Waacheni watoto wadogo waje kwangu. Ufalme wa mapenzi na ujiamini.
Sawa, nitafanyaje wakati umeshaamua?
Kiduchu kaacha shule huyo kwa sababu ya mambo ya kikubwa. Raha utamu utamu raha. Akiwa shule anauwaza mama we.
Wewe Kiduchu.
Yeah.
Njoo mara moja.
Abe mjomba.
Mbona umechelewa? Na si kawaida yako.
Nilikuwa nimebaki tusheni nijisomee masomo ya jioni.
Tuisheni masomo ya jioni na rafiki yako. Mbona hizo ratiba za tuisheni mimi sina? Zimeanza lini?
Kweli mjomba, nilikuwa nimebaki masomo ya jioni na rafiki yangu, tulikuwa tunajisomea kwa sababu mitihani imekaribia.
Mshaanza madudu yako eh? Na kuuliza mshaanza? Kiduchu, hivi unajua kama natumia gharama kukusomesha? Unajua kwamba mimi nataka usome? Unajua kwa nini nimekupeleka shule? Wewe mtoto, unajua kama natumia gharama kukusomesha? Narudia tena.
Kweli mjomba, nilibaki kwenye masomo ya jioni ila sikufanikiwa kukuambia mapema kwa sababu hii ratiba imeanza hivi karibuni.
Kiduchu. Kiduchu. Narudia tena Kiduchu. Sikiliza, sina hela hata mchezo mimi. Na kusomesha upate elimu, uelimike. Lakini leo umeanza michezo. Kiduchu, na kuchunguza, nikija kugundua kwamba kuna madudu unayafanya. Kiduchu, mimi sifai. Utanichukia wewe mtoto. Narudia tena, utanichukia. Wewe, mimi nawekeza kwako. Haya inatengeneza maisha yako. Leo unaenda kuyachezea chezea. Sikiliza, tafakari haya. Najiangalia mara mbili mara tatu. La sivyo utanichukia. Sifai. Sina mchezo na mtu mwenye upuuzi. Kwa hiyo kama kuna michezo yako imeshaanza kipuuzi, jitafakari. Nakwambia ukweli, sifai mimi. Tutagombana. Nitakufanya vibaya. Wewe mtoto, chezea elimu. Hebu tumia akili. Mimi ninachotaka usome. Umenielewa wewe? Sitaki kuja kusikia michezo michezo. Sitaki baadaye uje uniambie mjomba kuna hiki kuna hiki kuna hiki. Sitakuelewa. Mpisha hapa.
Kiduchu kacha shule huyo kwa sababu ya mambo ya kikubwa. Raha utamu utamu raha.
Shoga yangu, bora hata umekuja, maana mimi mambo yangu hata siyaelewi.
Kuna nini tena leo?
Sio Chadi, yani ananifanya nachanganyikiwa kabisa. Sio kawaida yake, huwa anaamka asubuhi ananitafuta, mchana ananitafuta, jioni ananitafuta. Lakini sasa hivi hata simu sioni.
Unajua yule ni mwanaume na ikaika nyingi. Kwa hiyo ukiona kimya usizani amekudharau, wewe ndio yupo kwenye mihangaiko yake.
Na wewe shoga yangu nawe unashindwa hata cha kunielekeza. Mambo mengi, yani ghafla tu hivi hamna, nahisi kuna kitu kabisa. Yaani nahisi kabisa kuna kitu.
Kwa hiyo unahisi kabisa kuna mwanamke mwingine, si ndio?
Sio nahisi, ni ana mwanamke.
Sawa, kama unahisi ana mwanamke mwingine, basi fanya uchunguzi. Ila huo uchunguzi fanya polepole asijue kama unamchunguza.
Hapo umeongea shoga yangu. Itabidi sasa nifanye uchunguzi. Maana hawezi kunichezea akili yangu.
Sawa.
Nitafanya taratibu, nitacheza naye vizuri ili mradi asijue kama namchunguza. Maana haiwezekani imekuwa ghafla sana, afu unajua kabisa nampenda.
Wa Kiduchu. Njoo mara moja basi.
Ngoja niende nikamsikilize. Sawa.
Hivi siku hizi umekuwaje rafiki yangu? Yaani unanikwepa sana. Sipati muda na wewe kabisa, unanikimbia kimbia. Au ndio ushaniacha hivi?
Mimi sasa hivi nasoma, niko busy. Alafu kingine, mjomba pale nyumbani ni mkali sana. Wewe nikija kwako unanichelewesha, naondoka saa 1, nikirudi nyumbani nakula kipondo. Mimi sitaki sasa hivi.
Yaani yangu kubwa wote mjomba wako anakusumbua. Unashinda kumpiga chenga mjomba wako. Piga chenga ya mwili. Utokiona kama unaenda huko unatokea huko unakuja kwangu. Alafu akusoma utakuwa wewe bwana. Wamesoma watu kibao. Mbosso mwenyewe atakuwa daktari sasa hivi mwanamuziki. Chibu kasoma mpaka chuo kikuu huko. Sasa hivi kwa Matiasi mapolini huko. Utakuwa kusoma usinifanye hivyo bwana.
Mimi sio nije kwako tena unicheleweshe. Yaani sitaki mambo hayo. Ukinichelewesha ndo mazima mimi na wewe tunaachana.
Leo nipo kitu tofauti. Leo sikucheleweshi. Ukisema tu nataka niondoke na kuacha unaenda zako.
Diana, na maongezi na huyu. Wewe tangulia tu, mimi nitakuja.
Sawa, usichelewe. Si unamjua mwalimu mwenyewe yule.
Kiduchu yo, kiduchu, Basi mtongoze kiduchu yo kiduchu, basi mtongoze kiminicho kiduchu, basi mtongoze kiduchu.
Wenizonga. Kwa hiyo unaniambia au niambii?
Kukwambia nini tena?
Uliniambia nikusubiri ule umekula. Uoge umeoga. Afu sasa hivi unaondoka bila kuniambia.
Hem, nisikilize basi. Hivi vitu vya kukwambia sio kukwambia, nitakwambia nimekwambia. Ndo naenda kufanya uchunguzi hapa ili swala likamilike. Nitakwambiaje vitu nusu nusu sasa? Hem, basi kuwa muelewa basi. Unajua mimi sipo hapa kwa ajili ya kubishana, sawa? Ndio maana nimekwambia hivi, natoka hapa niende nikaeke vitu sawa ili nikikwambia kitu kiwe kimetimia. Aya sawa, nikwambia kitu hakijatimia, wewe unakuwa umeelewa nini sasa? Subiri nikakiweke sawa, nikinyoshe. Hapa nakwambia kulikuwa na hiki na hiki na hiki. Sasa nikwambia nusu unakuwa umeelewa nini?
Uchunguzi upi ambao unaenda kufanya wewe? Yaani tukio umelifanya wewe na uchunguzi unaenda kufanya wewe. Au tayari ushauriya tabia yako ya wizi? Sasa sikia. Nenda huko kaibe. Wakija kukukamata kupeleka ndani, utoona mguu kuja kukutoa huko ndani.
Ah, siku hizi umejifanya redio yani unaongea yani. Uniogope yani unazungumza kabisa nimerudi kwenye wizi. Oh, mimi nimeokoka. Huko sirudi tena. Yaani mimi mwenzako bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Mshamba wewe.
Mimi redio. Yaani nakwambia ukweli, naambia mimi redio. Wenzangu wanapata wanaume wa maana, mimi nimepata ilijizi.
Karibu. Pita, mlango uko wazi. Karibu.
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Mbona uko peke yako mwezio?
Mimi nimeruhusiwa mapema na mwalimu kwa sababu alikuwa ameniagiza huku.
Umeagizwa nini? Shika kiduchu kishaharibu.
Na hapana, sidhani kama ameharibu.
Sasa kuna kitu nilikuwa nataka kidogo tuzungumze. Samahani. Nachoomba ukweli wako uniweke wazi, usinifiche. Japo najua ni rafiki yako, lakini nipo kwa ajili ya kutengeneza. Hivi kwa mienendo ya Kiduchu sasa hivi unavyomuona, amekuwa ni mtu wa tabia gani?
Kwa rafiki yangu Kiduchu mimi nahisi yuko sawa tu. Hana tatizo lolote shuleni, kwenye masomo, naona yuko sawa. Sidhani kama kuna sehemu hayuko sawa.
Usiongee hivyo kwa sababu ya rafiki yako unaogopa kumchomea. Ila ninachokifanya mimi ni kwa sababu ya kumsaidia huyu rafiki yako. Kama kuna tabia unaona huzielewi, yuko hivi na unashindwa kumuelewa, usisite kuniambia mimi ndo mjomba wangu au mimi ndo mjomba wake. Kwa hiyo ukinieleza mimi, nitakachokufanya ni kumtengeneza ili awe bora. Sasa ukimficha ni kama kumharibu rafiki yako azidi kuharibika. Hebu niambie, huoni tofauti Kiduchu kwa sasa hivi?
Hapana anko, hamna ninachokificha. Lakini pia mimi ni mwazi sana. Kama kuna sehemu Kiduchu haendi sawa, mimi ningekuja tu kukuambia. Nisingekuficha.
Basi sawa, nashukuru kwa ushirikiano wako.
Sawa anko, wacha mimi niwahi nyumbani.
Haya, karibu tena.
Kiduchu kacha shule huyo kwa sababu ya mambo.
Kiduchu, unajua mpaka sasa hivi ndo naika usiku. Mimi tayari nishavua shati. Maana yake nimeshajiandaa kwa ajili ya mapambano. Sasa mpaka sasa hivi wewe umevaa nguo zako za shule hizo uniform, si uchojoe mama tufanye uondoke na umesema una haraka.
Yaani wewe haujui hata kuwa romantic. Yaani nimefika tu tufanye tufanye. Alafu kingine nimekuja tu hapa kwa sababu umenipetipeti njoo njoo. Lakini mimi nataka tufanye haraka niwahi nyumbani. Maana mjomba sasa hivi simuelewi. Ananifuatilia ukucha mpaka unywele.
Kumbe issue ni kwa romantic. Sasa ungesema sharkani hapa.